Tena ndani ya nyumba pa. Wanasema ni muda mrefu sana umepita na kazi nyingi sana zimepita. Hatukuwa vizuri sana kiafya, hivyo mambo yalishindwa kwenda zaidi kama tulivyokuwa tumeyapanga, lakini saizi tuko rasmi bomba, tutaenda kuendelea na tamthilia zetu kama tulivyokuwa tunaendelea na utaratibu maalum. Leo tuko na nyingine kali sana ya Power, anasema A Night With You. Kumbuka napigwa na The Chosen One kutoka ZC Production pale. Hebu twende tukaianze rasmi katika simu ya kwanza. Basi picha yetu inaanzia katika eneo moja, kuna bibi harusi akiwa amechanganyikiwa. Anadai ya kwamba haiwezekani mwanaume amwache siku ya harusi yake. Yaani yeye kwa nini aache siku ya harusi? Haiwezekani. Kwa nini mwanaume hajatokea kwenye siku ambayo itakiwa ni siku ya furaha kwa bibie na imegeuka kuwa siku ya huzuni kwa upande wake? Lakini rafiki yake alimwambia kila kitu kina wakati wake na kila kitu kinapita. Pia shangazi yake ambaye anafahamika kwa jina la Eno naye pia alijaribu kumsisitiza tu kwamba jaribu kusahau juu ya hiki kitu, kwa sababu maisha siku zote yana tabia ya kutoa nafasi kwa mtu, na kama mwanaume ameondoka basi atafute nafasi nyingine. Unamwambia bibi Stefano alizima kuachwa mchezo. Basi moja kwa moja bibi akaamua tuanze maisha ya kula pali, yani kwenda sehemu za burudani kuenjoy tu na kusahau shida. Basi leo katika eneo la pali hapa alikutana na mkali mmoja hivi, mtaalamu wa kuwachezesha, si unajua? Mwamba akaokota dodo pasipo kuelewa, dodo lenyewe majanga tu. Yaani bibi akiwa ndui amesha leo akamchukua mwamba moja kwa moja anampeleka katika nyumba yake ili waendelee kwenda kuenjoy burudani moja bam bam. Na wanaume akaona sio mbaya kwa sababu ni kama zali. Lakini mwamba baada ya kuingia katika nyumba hii alikuta kuna picha ambayo imeshachomwa chomwa sana. Anamwambia nini ambacho kimetokea? Bibi anamwambia hiyo ni juu ya story ya mpenzi ambaye alinichitigi na akaniacha mimi siku ya harusi. Hivyo nimemweka hapo na wanamfanyia kila siku kitu hicho ambacho nakiona hapo. Anasema na hii ni special tu kwa wale wanaume ambao waga wananchiti, lakini sio mbaya, usijisikie vibaya kwa sababu hii sio juu ya shughuli ambayo nimekuletea wewe hapa. Wewe upo katika nafasi kama hii, kwa hiyo tunachohitaji ni kuenjoy tu, usio na wasiwasi baby. Hebu kaa hapo tuendelee kuenjoy burudani. Basi tunaomba baada ya kumaliza shughuli siku ambayo inafuata alfajiri na mapema, bibi alikuwa anahitaji kupata kahawa na kumwambia mwamba sasa anahitaji aondoke, asijisaulishe, yani akusanye magwanda yake na aweze kupita kushoto haraka na upesi. Mwamba anajaribu kubishabisha kwamba angepewa muda lakini hakuweza kusaidia. Moja kwa moja chuma ilikuwa inatupeleka katika eneo moja hivi. Moja kwa moja tamthilia inatutoa katika eneo hilo la mabishano, inatupeleka katika uwanja wa airport. Kuna mkali mmoja ameingia katika mji wa pa. Huyu mwamba anafahamika kwa jina la Onyeka. Amekutana na dereva ambaye amechangamka zaidi. Anasema Nigeria ni sehemu nzuri sana na kuna vitu vingi sana, na tangia umeondoka muda mrefu na hisi utakuwa hujapata bahati ya kuweza kuenjoy miongoni mwa vitu vingi sana ambavyo vipo hapa katika nchi yetu. Basi tukiachana na kule, tunakuja upande wa pili kwa bibi Stefan akiwa na rafiki yake huku wakiwa wanapiga story mbili tatu juu ya maisha, na bibi tayari anaonekana ni mtu ambaye ameamua kumove on tu, na saizi anasema ni kama kuna thamani ya kuendelea kuwa na mahusiano kwa sababu tayari kwa mara ya kwanza ameshaumizwa sana, hivyo anahitaji kufocus na maisha yake. Lakini rafiki yake anamwambia huwezi ukajua muda wala wakati nini kinaweza kaja kwa upande wako. Moja kwa moja mzigo unatulusha upande wa pili kwa mkali Onyeka. Leo yuko live hapa. Anaongea na mpenzi wake. Huyo mpenzi wake anafahamika kwa jina la Melissa. Anamwambia tangia umefika huko umekuwa ni mtu ambaye uchukue nafasi yako kwa kunitafuta. Anasema hamna, nimetangulia kuweka mambo sawa na naamini na wewe utakuja kwa wakati sahihi. Hivyo furaha yangu ni wewe tu, hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Basi moja kwa zote sina tutupa upande wa pili, tunakutana na bibi Stefani huko ni katika kachumba chake, na akiwa anaendelea na mchezo wake ule wa kuchoma ile picha yule mwanaume ambaye alishamtesaga kwa mara ya kwanza. Yaani kwamba kila siku lazima akishe anachoma tu, kuna namna anajisikia sawa endapo atafanya kitu kama hicho. Na hiyo nakupa ni siri tu, kama una maumivu ya kitu unaweza ukatumia hiyo njia ikafanya tu sawa. Leo akiwa anatupa takataka hapa, huyu jirani yake alikuwa anamwambia na kujaribu kumfokea sana kwamba umekuwa ni mtu ambaye hutoi ushirikiano kwa watu wa manispaa, kazi yako ni kujaza tu uchafu. Anasema lakini kwa nini umekuwa ni mtu ambaye mbishi sana juu ya kile ambacho nakwambia jirani yangu? Basi mambo yalikuwa ni mabishano tu baina ya watu wawili hawa ambao wote ni majirani wa nyumba moja tu, kidogo tu, yani kuna kagap kanafasi kadogo sana ambako kanawatenganisha. Sasa tukitoka hapo tunakuja rasmi katika sehemu nyingine tena katika nyumba kuu.
Wasema leo bibie tena alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kuvibe kula party. Sasa hizi bibie amekuwa ni mtu wa club, ni mtu wa kupati. Anamwambia shosti yake niko njiani ndo namalizia, hivyo nisubiri na kuja kwenye hiyo party. Sasa unaambia ilikuwa ni usiku ambao haukuwa mzuri sana kwa bibie kwa sababu alikuwa ni siku ambayo ni ya kizaazaa. Sasa akiwa na chuma yake ana drive huku anapokea simu, mara kamgonga mwamba mmoja hivi. Na baada ya kumgonga mtu huyo alikuwa na simu mkononi mwake. Ambacho alikifanya bibie aliamua afanye wema tu. Yaani ni wema tu, aliweza kumchukua na kumpeleka katika hospitali moja kwenda kuomba msaada namna gani anaweza akasaidiwa, lakini watu hao walimwambia hawawezi kumtibia pasipo kupata ruhusa kutoka katika kituo cha polisi. Nafikiri unaelewa kitaalamu zaidi. Endapo angekuwa na ile fomu maalum ya kutoka polisi ile inaitwa sijui PF3 kama sikosei, humo humo, nice humo humo. Kwa hiyo angeweza kupewa msaada, lakini kama yeye ana hiyo fomu arudi tu na mtu huyo, hawezi wakamtibia mtu pasipo kupata hiyo fomu ya matibabu, kwani watakuwa wanakiuka sheria za kazi yao. Basi moja kwa moja ile ilimuumiza bibi, akaona hana namna, ngoja atafute namna nyingine ambayo itaweza kumsaidia tofauti na ile. Basi ya kuwa na namna nyingine aliweza kuondoka na mkali moja kwa moja kurejea katika nyumba yake. Alo, mambo hayo sio? Sasa bebe Stefan baada ya kumgonga mtu na kukosa msaada kila sehemu, aliweza kuchukua nafasi moja ya kuamua kumchukua mtu na kuja kuishi naye katika nyumba yake, yani mkali ambaye anafahamika kwa jina la Onyeka. Mwamba alikuwa ni mtu ambaye tayari ameshaweza kupoteza kumbukumbu na ameshaweza kupoteza fahamu, hivyo alikuwa ni mtu ambaye hajitambui kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetokea. Lakini naye yule jirani yake pale ambapo alikuwa anaishi naye, yani jirani yake na Stefan, alimwambia saizi amekuwa ni mtu wa tofauti sana, kwani amekuwa mbadilika zaidi. Kadri siku zinavyozidi kwenda, afya mtaalamu Tala bin Tibu ilianza kurejea katika hali yake ya usawa zaidi, yani kwamba alianza kujikuta ameanza kurejea katika hali ya kuwa fiti zaidi. Lakini bibie unaambiwa siku zote asina chanya waga hazikai sehemu moja. Basi Tala bin Tibu bibie alianza kuhisi kuna vitu havijakaa sawa katika fikra ya akili yake, yani najua kikubwa unaelewa zaidi nini. Basi kadri siku zinavyozidi kwenda na maisha yalizidi kusonga, bibie aliendelea kumtibia mtaalamu, lakini mtaalamu alikuwa akijaribu tu kumsisitiza bibie juu ya ile simu ambayo alikuwa nayo, huenda angeweza kupata nafasi ya kuona vile vitu, ingemsaidia kumpatia kumbukumbu ya kumfanya ajue yeye ni nani. Unaambia kuna wakati ulifika bibie alianza kupata wasiwasi na kujua mtu huyu anaweza akaja kumfanyia kitu ambacho sio cha usahihi zaidi. Hivyo katika chumba chake alikuwa anaweka vitu vingi sana vya kujizuia ili mtu huyu asije akaingia kiurahisi zaidi. Lakini unaambia ilikuwa ni alfajiri moja ya asubuhi, bibi alienda katika eneo la jiko na kumkuta mkali Tala bin Tibu akiwa anaendelea kuosha vyombo na kuweka mambo akiwa sawa zaidi. Anamwambia mimi maisha yangu yote ni mtu ambaye napenda kufanya pia kazi za jikoni. Lakini bibi alimwambia kwa afya ulionayo na hali ulionayo sio vizuri ukiendelea na mambo yapo. Aso ambaye alikuwa ni asubuhi nyingine tena, mkali akiwa ametoka kwenye eneo la bathroom akiwa safi kabisa, yani mbavu six pack ziko njenje baba. Anamwambia bibi alianza kupagawa na huo mwili wa mkali Onyeka, yani Stefan, mpaka alianza kupoteza direction. Sasa mambo yaendelea kwa bomba na bibi aliweza kumnunulia gongo maalum ambalo litamsaidia kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa afya yake. Sasa unaambia muda ulizidi kwenda na wawili hao waliendelea kuwa karibu sana. Kumbuka mkali Onyeka ameshapoteza kumbukumbu na yeye ana mpenzi wake, ila kwa kuwa amepoteza kumbukumbu ni kwamba hajui yeye ni nani na kwa nini yametokea yote haya. Ni baada tu ya kupata ile ajali. Siku zilizidi kwenda na mambo yalizidi kwenda, wawili hawa walianza kujenga kwa ukaribu fulani mpaka ilifika stage wakiwa katika eneo la jiko wanakuwa wanaendelea kushirikiana na hiyo kama unavyozidi kuona baba. Sasa unaambiwa leo mkali ambaye anafahamika kwa jina la Onyeka aliweza kumshika namna fulani Stefan. Ilimchanganya sana mama chana hiyo sehemu. Wakiwa katika eneo la kula sasa, Tala bin Tibu akiwa anapiga stori mbili tatu juu ya maisha, stori mbalimbali. Leo bibie aliweza kumwambia mshikaji hataki kula sana kutokana na ile hali aliyonayo, anahitajika kufanya pia mazoezi, kwa hiyo misosi sio muhimu sana. Hasa kitu ambacho kitakushangaza zaidi ni kwamba bibie aliamua tu kuchukua nafasi ya kumwambia mwamba aje katika chumba ambacho anapumzika yeye. Yaani mwamba awe anapumzika hapa na yeye bibie ataendelea kupumzika kule ambako alikuwa anapumzika mwamba, kwa sababu alianza kumuonea huruma na kuna kitu ambacho kilikuwa kinazidi kujengeka kadri ya siku zinavyozidi kwenda zaidi. Leo mwamba akiwa ametoka katika mazoezi aliweza kupishana na jirani wa pale ambapo anaishi bibie Stefan. Huyo jirani alimwangalia sana mtu huyo na alishangaa sana na akasema huyu Sijajua ni nini ambacho kimemleta, na maana mtambui vizuri huyu mwanamke. Kitakachokuja kumkuta sitakuwa na cha kumzungumzia. Hasa wambia ndani Stefano ulikuwa ni kamzozo zaidi, anamwambia nani amekwambia uweze kutoka nje pasipo kunihusisha mimi swala hilo? Unajua ni hatari kiasi gani? Mkali akiwa hili hana hili wala lile na tayari kumbukumbu ameshapoteza. Tunakuja upande wa pili kwa bibie ambaye ni mpenzi sasa huyu mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Onyeka, yani Melissa huku. Yeye amekuja katika nchi nzuri sana Nigeria, anahangaika kumtafuta mwamba na ajui atampatia wapi, kwa sababu ni muda mrefu zaidi ambao amekuwa akimtafuta mwamba na ajui mwamba yupo katika sehemu gani. Sasa anajaribu kupiga simu lakini ndio hivyo, simu tena hazipokelewi kwa sababu mkali haelewi ni nini ambacho kimetokea katika maisha yake. Lakini bibi aliendelea kupatiwa moyo na ule dereva ambaye alimletaga mkali kwa kumwambia ipo siku tu utafanikiwa kumpata mtu huyu, kwa sababu hata kama simu yake inaita ipo, kuna wakati utakuja kuelewa nini ambacho kinaendelea. Sasa tukija upande wa pili, mambo yameshaanza kuwa shamsham, yani mubashara baina ya wawili hawa. Wameshakuwa na ukaribu sana ambao umepitiliza kiasi, lakini upande wa pili huku bibi anazidi kubandika mabango tu akiendelea kumtafuta mkali pasipokuwa na matumaini. Lakini pia upande wa pili ndo penzi linazidi kunoga sasa. Tarabintibu wawili hao walijikuta wameshazama direct katika upendo mmoja mkubwa sana. Bwana, kumbuka hii hapa inafahamika kwa jina la A Night With You. Ni katika sehemu ya kwanza tu, afu inapigwa kizazi na Faru DJ kutoka DC Production, jumba la burudani kama kawa kama kawaiso. Usikose katika final episode ambayo itakuwa ni katika sehemu ya pili. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza tu, tutakuletea sehemu ya pili ambayo itakuwa ndo final kabisa ya mzigo bomba sana wapa. Cha msingi endelea kusonga nasi ili uweze kuenjoy burudani bomba sana. Je, hatima ya bibi juu ya mkali ambaye anafahamika kwa jina la Onyeka, yani bibi Melissa, na hatima ya basi tuendelee na burudani yetu bomba sana. Leo tuko na final episode. Kuna mambo alikuwa hajakaa sawa, kwa hiyo kidogo tusimame, lakini ni mambo ya kiafya zaidi. Basi tunaunganisha pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu safi iliyopita. Ni kipindi ambapo bibi ambaye ni mpenzi wa Onyeka akiwa anahangaika kubandika picha nyingi sana zikiwa zimeandikwa missing, yani kwamba kupotea kwa mpenzi wake katika huo mji wa Nigeria hivyo. Lakini upande wa pili huko mambo yalikuwa yako safi zaidi kwa wawili, kwani tayari kuliko kuna ukaribu ambao unazidi kuwasogeza zaidi na kujikuta mpaka wamefika stage ambayo kidogo ilikuwa ni mbaya zaidi kutokana na hali fulani hivi za kwa pamoja. Kuna vitu vilikuwa vimeshaanza kuingiliana na kujitengeneza automatically, alikuta anashindwa kujizuia. Waliweza kufanya vitu ambavyo viliweza kuunganisha zaidi na kuwafanya wawe kama ni kitu kimoja tu. Basi kutokana na utaratibu fulani ndio maana tumelusha kidogo hapo, usiogope. Basi upande wa pili kwa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Moi ambaye ni mpenzi wa Onyeka, alalamika tu na amepigiwa simu na mamake kama kitu ambacho amekifuata kimeshindikana, ungeachana nacho kwa sababu mtu huyo kumpata sio mtoto, labda kuna shida imemtokea au uiachie polisi ifanye kazi yake. Lakini kumbe utaalamu wa upande wa pili anaendelea kula burudani safi na kwamba mwamba ameshapoteza kumbukumbu, hivyo alaamini yuko katika sehemu sahihi sana, na bibi anazidi kumlagai na kumweka karibu zaidi. Basi mwamba pasipo kujua yeye ni mpenzi wa mtu kabisa, lakini leo alipigiwa simu na rafiki yake mmoja maalum sana, yani huyu bibie ambaye anafahamika kwa jina la Stefan alipigiwa simu na rafiki yake ambaye anafahamika kwa jina la Odo. Anaambia umekuwa ni mtu ambaye unanishangaza sana kwa sababu tangia uondoke na ule mtu mpaka leo hii hajapatikana, na hata hivyo habari zimetapakaa sana zikiwa zinaonesha mtu huyo amepotea, na kama uko naye ni bora ungemwachia tu kwa sababu itakuletea hatari zaidi. Lakini bibi upande wa pili aliweza kumwambia tu kitu kimoja, ni kwamba yeye tangia siku ile hana mawasiliano wala habari yoyote ya mtaalamu ambaye anauliziwa na rafiki yake, hivyo hahusiki na chochote ambacho kinaweza katokea kwa huyo mkali. Cha kufanya usiguse kidude, tunaunganisha hapo hapo ambapo tumeishia. Kwa hiyo usiogope, Tara bin Tibu, tunagusa sehemu inayofuata hapa. Hii nimekuambia itakuwa ni final episode, kwa hiyo tulia hapo. Chenye mwanzo ambacho kinakosa mwisho, lakini hatimaye tunapata bahati ya kuendelea na tamthilia yetu bomba sana, na saizi tuko katika final episode. Kwa hiyo kaa kitaalam zaidi na burudani hapa inapigwa na Faru DJ katika final episode ya mziki wetu wa Sema Night You, yani usiku wa pamoja. Sijui na nani hapo. Hebu tuunganishe pale ambapo tumeishia ili kupata muktadha sahihi zaidi. Basi ni kipindi ambapo bibi alipigiwa na rafiki yake simu, lakini alipotezea. Yeye alichoamini anahitaji kuendelea kupata burudani na mkali ambaye anafahamika kwa Jina la Onyeka Stefan. Kizaza cha mapenzi kimekaa kwa huyu mwanadada, au unaweza kumuita mwanamama Stefan. Basi aliendelea kula burudani na mpenzi wa mtu ambaye ni kama mpoteza kumbukumbu tu. Hivyo kadri siku zinavyozidi kwenda, mkali aliendelea kushikilia bomba, lakini leo bibi akiwa katika pitapita zake alizokutana na vipeperushi vingi sana vikiwa vinaonesha namna gani huyu mwanaume anatafutwa. Bibi alichofanya ni kwenda kuvinyofoa vile vipeperushi vyote na kuvidampo. Lakini leo mkali akiwa amekaa katika eneo la nyumba huku, kuna kitu alikuwa akiandika, lakini peni ikawa imekata wino. Basi mwamba Tala bin Tibu akaanza kuhangaika kutafuta ile peni ili aweze kuendelea kuandika. Tala bin Tibu aliendelea kufungua makabati na madro, lakini kwa bahati ambayo ilikuwa ni mbaya au ni nzuri, aliweza kuikuta simu yake na kulikuwa na picha ambayo inamuonesha kati ya yeye na mpenzi wake. Hii ilimfanya apate kumbukumbu sahihi ya yeye nani. Unaambiwa kuchukua muda, bibi aliweza kuingia na mkali anamuuliza bibi kitu kimoja tu, kwa nini umenifanyia yote haya na kwa nini hukuweza kuniambia juu ya kile ambacho kimeendelea? Mwanamama kichaa wa mapenzi Stefan anamwambia, mimi nakuhitaji sana na sihitaji unitende kwa sababu katika maisha yangu nishawahi kupoteza vitu vingi sana. Mkali anajaribu kuondoka, alimgusa kitaalam zaidi, yani kinyabumbu. Mwamba alizima Tala bin Tibu, afu bibi akaendelea na mchezo wake ule wa chovya chovya. Hautaki au? Yeah baba. Kwamba sasa bibi alichoamua ni kumzima mwamba na kuendelea kumfanya kama alichomfanya yule mtu wa kwanza ambaye alimtenda. Anasema umeshachukua muda wangu mwingi, ulianza na kuchukua moyo wangu, imekuwaje tena unahitaji kunifanyia usaliti, ili hali tulikuwa na ahadi nzuri sana za mapenzi kwamba mimi na wewe hatutotengana wala hatutoachana. Hasa mambo ilikuwa ni mkono juu, mwendo wa mateka, alikuwa anapigwa tu plasta hapo ili asije akalopoka lopoka vitu fulani. Lakini leo kwa bahati ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi, yule jirani yake na bibi Stefan aliweza kupata kuona lile tangazo na moja kwa moja aliweza kupiga picha, na kwa kuwa alipata bahati ya kumuona huyu mwamba siku moja hivi, alimfuata Stefan na kumwelezea kinaga ubaga kwamba kwa kile ambacho nilikiona hapa, mbona kinaendana na hiki ambacho kinaendelea. Anaambia huyu mtu huyu anatafuta na imani atakuwa katika nyumba yako, lakini Stefan aliamua kumpotezea. Sasa unaambia usiku bibi alikuwa anaendelea kulala huku akiwa amemfunga Mtala bin Tibu na kujaribu kumkejeli na kumfanyia vitu fulani ambavyo viko sawa zaidi. Yaani bibi ni kichaa wa mapenzi kweli kweli, kizaza kisanga na mwana wewe. Basi leo jirani baada ya kuambamba katika maeneo ya dirisha alifanikiwa kuona kitu kimoja ambacho kilimshangaza sana, hivyo aliweza kumpigia simu bidada ambaye alikuwa ameweka namba ya simu pale kwamba kwa yoyote ambaye atafanikiwa kumuona mtu yoyote au akiwa na yule bwana, yule bwana ampotea, kwa hiyo hivyo atoe taarifa katika kituo cha polisi au kwenye namba za simu ambazo zilikuwa pale. Basi mama huyu hapa mbea cha umbea kabisa huyu, moja kwa moja aliweza kupiga simu kwa bibi na kumwambia huyo mtu ambaye unamtafuta na imani yupo katika nyumba ya jirani na hapa napoishi. Bidada amwambia kitu kimoja, basi tufanye utaratibu wa kuwatafuta polisi na nibakiza muda mchache sana kuondoka katika nchi. Bidada alikuwa ni mtu ambaye ameshaanza kukata tamaa, lakini tumaini lilianza kurejea. Sasa unaomba upande wa pili kwa mtaalamu kule alikuwa amefungiwa, na leo siku hii bibi ambaye anafahamika kwa jina la Stefan alitembelewa na shangazi yake. Hivyo alikuwa akiendelea kupiga stori na shangazi yake, lakini shangazi yake aliweza kusikia mchakacho wa kitu na kumuuliza, kwani humo nani ndani, yupo nani mwingine tofauti na sisi? Asema labda itakuwa ni majirani wanapita tu, lakini mkali aliendelea kupiga ukunga. Hebu sikia hapa. Mambo hayo kutekwa la. Mwamba alikuwa anapiga tu ukunga akisema msaada, msaada, nisaidie. Basi ule ukunga kwa kweli uliweza kuzaa matunda kwa mtaalamu, yani kwamba ile sauti yake iliweza kupenya kwenye vilindi vya masikio ya shangazi yake na bibi Tala bin Tibu. Shangazi baada ya kuingia ndani alikutana na kitu cha ajabu zaidi, kwamba anachosema anahitaji msaada. Bibi alishika kitu chenye ncha kali na kumwambia usijaribu kusogea hapo, hii ni hatima ya maisha yangu juu ya mtu huyu. Lakini shangazi yake aliweza kumwambia, hebu jaribu kusahau yale ambayo umepitia katika maisha yako, unahitaji kutafuta nafasi nyingine ya kuishi, kwani mapenzi hayalazimishwi mwanangu. Basi mwamba baada ya muda fulani kupita hivi, yule chombe aliweza kuja na askari wa polisi pamoja na yule bibi ambaye anamtafuta mpenzi wake. Lakini bibi alimshukuru sana huyu bidada ambaye anafahamika kwa jina la Stefan na kusema yote yaliyopita anaweza akasamehe tu, kwa hiyo hahitaji malumbano na bibi Stefan.
Anambia basi bibie baada ya kufika tu kumwona mpenzi wake Onyeka aliweza kumkumbatia kumbatio fulani hivi la kiutu uzima na Tala bintibo mabusu mengi, lakini upande wa bibi Stefan ilikuwa ni kama huzuni tena. Lakini na baadaye askari aliweza kusuluhisha lile tukio na kusema hakuna mashaka yoyote wala shida yoyote. Lakini wanatuonesha baada ya muda fulani tu kutoka katika lile eneo tunaenda kuiona safari ya mkali ambaye anafahamika kwa jina la Onyeka akiwa na mpenzi wake katika gari moja ya kifahari sana, wakiwa wanaelekea katika eneo la airport na yule yule dereva ambaye ni kichwa maji. Na upande wa pili bibi ambaye anafahamika kwa jina la Stefan aliamua tu kutoka nje ya nchi kwenda kuangalia namna gani anaweza kaenda sehemu japo kupata furaha, yani kupunga upepo na kujaribu kusahau yale yote ambayo yamepita. Bado kumbuka kichumo kilikuwa kinapigwa kutoka ZC Production, jumba la burudani, na imani umejifunza mambo mengi sana. Hiyo ilikuwa inapigwa na Faru DJ kama kaka kama dawa mambo hayo. Let's chao, tukutane katika tamthilia bomba sana ambayo inafuata na kuwekea advertise siku ya Jumamosi pale katika akaunti yetu ya YouTube. Lakini pia utatisha kinyama nyama kutembelea katika akaunti zetu zingine za YouTube. Tuna akaunti nyingine ya YouTube ambayo imeandikwa Faru DJ pale. Tukutana na vigongo vingine vikali sana ambavyo vimepigwa na ma DJ wengi sana. Sio muda tutakuwa na utaratibu maalum wa kufanya ujipatie hizi movie kwa pale ambapo upo sehemu yoyote ile ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa mfumo wa linki. Lakini kwa saizi tuendelee kuenjoy masimulizi bomba sana hapa. Mimi naitwa Faru DJ natokea ZC Production. Asante sana kwa time yako. Let's chao, tukutane katika vigongo vingine vikali sana. Hiyo walikuwa wanasema a night with you, yani usiku wa pamoja, yani kumbukumbu ya usiku wa pamoja kitaalamu zaidi. Asante sana. Wow. Badman.